Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia. Nashukuru Mungu kwamba kila wakati tunapoomba anatenda na anatupa nguvu ya kuendelea kumtumikia. Jumapili ya leo natumaini mmeshiriki katika misa takatifu na Mungu anaendelea kuwalinda. Mungu anaendelea kuwapa amani na nguvu za kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 34, tasoma mstari wa 10 hadi 17. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, sasa ninafanya agano na watu wako. Nitatenda maajabu mbele yao ambayo hayajapata kutendwa duniani kote, wala katika taifa lolote. Na watu wote mnaoishi kati yao wataona matendo yangu makuu. Maana nitafanya jambo la ajabu kwa ajili yako. Shikeni amri ninazowapa leo. Nitawafukuza mbele yenu Waamori, Wakaanani, Wahiti, Waperizi, Wahivi na Wayebusi. Jihadharini msije mkafanya agano na wakazi wa nchi mnayoiendea, maana hilo litakuwa mtego miongoni mwenu. Lakini mtazibomoa madhabahu zao na kuzivunja nguzo zao za ibada na sanamu zao za Ashera. Msiabudu Mungu yeyote mwingine, maana mimi Mwenyezi Mungu najulikana kwa jina mwenye wivu. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Msifanye mikataba yoyote na wakazi wa nchi hiyo, maana watakapoiabudu miungu yao ya uongo na kuitambikia, watawaalikeni, nanyi mtashawishiwa kula vyakula wanavyoitambikia miungu yao. Nao wavulana wenu wakaoa binti zao, na hao binti wanaoabudu miungu yao wakawashawishi wavulana wenu kufuata miungu yao. Msijifanyie miungu ya uongo ya chuma. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Jumapili ya leo, somo letu au mada ambayo inatuongoza ni tunajifunza kuhusu altari. Ni altari. Altari iko na nguvu. Nataka niongee juu ya altari, alafu baadaye tuone tofauti, nianze kuleta tofauti. Mambo ambayo mnaona ikitendeka, kuna altari fulani ambayo inasukuma watu kutenda au kubehave kwa njia moja au nyingine.
Altari iko na nguvu. Altari ina command. Altari ni mahali pa sadaka, pa kutolea sadaka. Inaitisha sadaka. Altari hunena, hutamuka. Na mtu akiwa connected na altari, yani lazima atii kile ambacho altari yake inasema. Lazima atii. Hata kama ni kufa, hata kama ni kumwaga damu, lazima atii kile ambacho altari yake inasema. Na huwa wanatii bila kujali nini inatendeka. Altari pia ni mahali pa muunganiko. Kwenye altari watu wanajiunganisha na hiyo altari na kuwa part of it. Sasa altari hiyo ukishaunganishwa nayo, unatenda yale ambayo hiyo altari inakuamurisha ufanye. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tusicheze na altari. Altars. Kinachotendeka kitakuambia huyu mtu ameunganika na altari ipi. Mambo ambayo hufanyika itakuelezea huyu mtu anaongozwa na altari ipi, altari gani. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema mada yetu ni altari. Sasa chini yake kuna altari ya Mungu, kuna altari ya kishetani. Watu wameinua altari za Mungu katika familia zetu, katika parokia na makanisa zetu, katika nchi zetu, katika ulimwengu. Altari ya Mungu imeinuliwa. Vile vile watu wameinua altari ya shetani katika maisha yao, katika familia zao, katika makanisa zao, katika nchi zao na katika ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Altari ya Mungu inatamka uzima juu yetu, inatamka amani, inatamka maendeleo, inatamka heshima kwa mwanadamu, inatamka uhai, inatamka chochote ambacho kinaboresha maisha ya mwanadamu. Inatamka hofu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Inatamka hofu ya Mungu. Inatamka hofu ya nani? Ya Mungu. Altari ina control mambo. Ndio maana tukikusikiliza jinsi unavyoongea, tukiangalia matendo yako, tutajua kwamba wewe umeunganishwa na altari ipi. Altari ya shetani huitisha damu, mauaji ya mwanadamu, uharibifu, hakuna hofu ya Mungu, hakuna heshima kwa mwanadamu, hakuna heshima kwenye uhai. Hufanya maisha ya mwanadamu ikuwe magumu, hutaka kuharibu maisha ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo ndio kazi yake. Hiyo ndio kazi ya altari ya shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma Yohane 10:10 inatupa hizo altari mbili haraka haraka. Altari ya shetani ni altari ya uwizi, ya kuharibu. Sikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Yohane 10:10. Mwizi huja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nimekuja mpate kuwa na uhai, uhai kamili. Hizi ni altari mbili zinazungumza. Altari ya shetani, altari ya wizi. Altari ya Mungu, altari ya uhai. Sasa kuna hizo altari ambazo, kuna hizo altari mbili ambazo tuko nazo katika familia zetu, nchi zetu. Mtaona hizi vitu ndio zinafanyika. Kwa hivyo kuna altari fulani ambayo inaongoza mambo ambayo inatendeka, vitu ambavyo vinatendeka. Kuna msukumo fulani mahali, na nimesema altari ina command. Tumsifu Yesu Kristo. Je, umai kuwa mahali watu wanafanya vitu mpaka unashangaa shida yao nini? Unajiuliza watu wako na akili? Hapana, kuna altari fulani inawasukuma. Baada ya kufanya hizo vitu, tuseme ni mambo mabaya ama uharibifu, baadaye wanajiuliza hata wenyewe, nini ilikuwa inatusukuma? Mbona tufanye hivi? Kumbe wameunganishwa na altari fulani ambayo inawasukuma kufanya yale waliyoyafanya. Kuna altari fulani, tuseme yale ambayo wamefanya ni uharibifu, ni mambo mabaya, ni mambo machafu. Kuna msukumo, it's a force ambayo inalazimisha watu Kwa sababu wameunganishwa na hiyo altari, inalazimisha watu kutenda yale ambayo hiyo altari inahitaji. Na niseme wameunganishwa na altari ya kishetani, hawa watu watatenda mambo mabaya, mambo ya kishetani, mambo ambayo haimtukuzi Mungu. Haimtukuzi Mungu hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye watajiuliza tulikuwa tunafanya nini? Mmefungwa macho, hamungeona. Hamungeona. Ukitaka kujua, jiulize kama uko kwenye akili zako timamu. Je, yale ambayo umefanya unaweza ukayafanya? La. Ni kwa sababu hiyo altari chafu ya kishetani ilikuwa inakusukuma, ilikuwa inakucontrol. Ndio maana ulikuwa unatenda yale ambayo umefanya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo altari iko na nguvu. Amina, altari iko na nguvu. Sasa nimesema kwamba kuna altari ya Mungu na altari ya kishetani, na hizi altari zote ziko na nguvu. Tunapoangalia katika maisha ya wanadamu, tutajua kwamba huyu yuko connected, ameunganishwa na altari ipi, na kila mmoja wetu lazima umeunganishwa kwenye altari fulani. Hakuna ya katikati kwamba nimeunganishwa kidogo ya Mungu na kidogo ya shetani. Hapana, uko full kwa altari yake Mwenyezi Mungu au uko full kwa altari yake shetani. Uko full. Na kwa hivyo naomba tufungue macho, angalia katika ulimwengu, angalia mambo ambayo inatendeka mwenyewe, fanya maamuzi, jua kwamba, fanya maamuzi kwamba umeunganishwa kwa altari gani. Kama ni altari ya Mungu, nendelea hapo. Kama ni altari ya kishetani, basi ondoka hapo, itakuangamiza. Itakuangamiza na utaangamia, utaangamia kabisa, kwa sababu nimewasomea kwamba ni mauaji, hiyo ya shetani ni mauaji, uharibifu, kuiba, vitu kama hizo. Na ya Mungu ni ya uhai. Altari ya nini? Ya uhai. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiunganishwa, kama umeunganishwa kwenye altari ya Mungu, altari ya uhai, utakuwa na uhai hapa ulimwenguni, pia maisha ya baadaye mbele zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anakuandaa. Hiyo altari ya Mungu inakuandaa hata kwa maisha ya baadaye. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaunganishwa namna gani kwenye hizi altari? Wazazi wetu, babu zetu walisimika altari katika familia zetu. Wamesimika maaltari. Tumepata kama kuna altari fulani katika familia ambayo sio yake Mwenyezi Mungu, na wakatuunganisha kwenye hizo altari kupitia majina, kupitia sadaka ambazo walitoa, walifanya matambiko, tukajipata tumeunganishwa kwenye hizo altari. Yani wakatukabidhi kwenye hizo altari. Amina. Kwa kukabidhiwa kwenye hizo altari, Hizo altari zimepewa mamlaka juu yetu. Hiyo altari imepewa mamlaka juu yako, iko na uhalali, it can dictate you, kwa sababu ushapeanwa kwenye hizo altari, ushapeanwa. Hata wengine wakati ulikuwa bado uko kwenye tumbo la mama yako, walikukabidhi kwenye hizo altari, wakasema huyu mtoto atakayezaliwa tumempeana kwenye altari, tumempeana kwenye hizi miungu. Sasa wewe unazaliwa ukiwa tayari umeunganishwa kwenye hizo altari. Alafu tuseme bahati mbaya hata hujailetwa kubatizwa. Kwa hivyo wewe uko fully connected kwenye hiyo altari ya baba zenu, ambayo sio altari yake Mwenyezi Mungu. Wakaeka hapo kitovu chako, wakaeka hapo mambo yako, kwamba maisha yako yote iunganike na hiyo altari. Kumbuka, uliunganishwa kwenye altari ya uharibifu. Uliunganishwa kwenye altari ya uharibifu, altari ambayo inatukuza dhambi, altari ambayo haioni shida kwenye kutenda dhambi, kwenye kumkosea Mungu, kwenye kuharibu mambo na vitu na mali na maisha. Ukaunganishwa nayo. Ukishaunganishwa na mambo kama hayo, inamaanisha maisha yako itakuwa hivyo. Maisha yako itakuwa ya uharibifu. Tumsifu Yesu Kristo. Maisha yako itakuwa ya nini? Ya uharibifu. Itakuwa ya uharibifu. Wakamwaga damu, wakachinja kondoo, chinja mbuzi, kafanya nini? Kitovu chako kazaliwa, wakakata, wakaeka hapo. Nywele zako za kwanza ulipozaliwa, wananyoanga mtoto, hizo nywele zikawekwa hapo kwenye altari. Akili imefungwa. Ukienda shule wakifundisha huwezi shika masomo. Umeunganishwa kwa altari ambayo haina maendeleo hata kidogo. Haina maendeleo hata kidogo. Haina maendeleo hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo altari iwe ya Mungu iwe ya shetani, tutaona kwenye matokeo. Altari huongoza ulimwengu. Yaani watu wanasukumwa na altari ambayo wamejiunganisha nayo kutenda wanayotenda hapo ulimwenguni. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu fulani hata ukiwaambia wakuje kanisa, wakuje misa, wakuje nini, hawawezi ingia. Kwa sababu gani? Altari yao, altari ambayo imewekwa ndani yao, altari ambayo umeunganisha nayo ni tofauti na altari ambayo sisi tumesimika kanisani. Altari ya sadaka ya misa, ya sadaka takatifu ya misa. Ndio maana hata wakati mwingine ukiandaa, tuseme tuko na harambee kanisani, tutaanza na misa alafu harambee ifuate baadaye. Watu wengine Umewatumia program, hawatakuja kwenye misa. Hawataki waunganishwe na hiyo altari ya misa takatifu. Watakuja tu wakati wa kutoa pesa, kwa sababu altari ambayo inawaongoza wao haitaki iunganishwe na hii altari ya Mungu, itaharibiwa. Unaweza enda kwa familia fulani, tuseme wewe ni msichana, umeoleka kwenye ukoo fulani, inafika Jumapili unasema nataka kwenda misa, nataka kwenda kanisa. Wanakuambia hapana, hapa kwetu hatuendangi misa, hatuendangi kanisa, hapa kwetu hatuombi. Kumbe kuna altari fulani ambayo inaongoza hiyo familia. Na kama umeambiwa hapa hatuombi, hapa hatuendi misa, inamaanisha altari ambayo imesimikwa hapo sio altari ya nani? Ya Mungu. Sio altari ya Mungu. Hawaongozwi na altari ya Mungu. Hawaongozwi na altari ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hawaongozwi na altari ya Mungu. Hawaongozwi na altari ya nani? Ya Mungu. Sasa maisha yetu inaongozwa na altari fulani, inakomandiwa na altari fulani, lakini tutajua ni altari ipi tunapoona matokeo au vitu ambazo unatenda, jinsi unavyoishi maisha yako, tunajua umeunganishwa na altari gani. Tumsifu Yesu Kristo. Ombi letu ni kwamba sisi sote tuwe tumeunganishwa na altari ya Mungu. Tuunganishe watoto wetu kwenye altari ya Mungu. Tuunganishe maisha yetu, vitendo zetu, chochote ambacho tunatenda kwenye altari ya nani? Ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, sasa ninafanya agano na watu wako, nitatenda maajabu mbele yao ambayo hayajapata kutendwa duniani kote wala katika taifa lolote. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaambia Musa kwamba anafanya agano na watu wake na Waisraeli. Mungu anafanya agano na sisi, na mimi na wewe. Covenant. Na Mungu ni mwaminifu. Mungu anapofanya agano na mimi na wewe na sisi, atalitekeleza. Agano hufanywa kwenye altari. Sadaka hutolewa. Kumbukeni jinsi Mungu alivyofanya agano na Abrahamu, sadaka ilitolewa na Mungu akafanya agano nani? Na Abrahamu. Sasa siku ya leo Mungu anasema anaenda kufanya agano na wewe na mimi na sisi wote, taifa lake Mwenyezi Mungu. Na anasema kwamba atatenda maajabu mbele yetu ambayo haijawahi kutendwa duniani kote wala katika taifa lolote. Kwa sababu ya agano ambalo tunaenda kuingia ndani na Mungu, Mungu atatenda maajabu makubwa. Mungu atatenda miujiza mikubwa katika maisha yetu, katika familia zetu, katika nchi zetu na katika ulimwengu wote. Na ni mambo ambayo haijaitendwa, ni mambo mpya. Kwa hivyo kupitia njia ya agano, ya kuingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu, Mungu anatenda miujiza mikubwa, anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaenda kutenda. Mungu anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yetu. Na watu, haitakuwa siri. Hii miujiza inaenda kutendeka. Haya mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kutenda, watu wataiona. Watu wataiona. Kumbukeni mimi na wewe, sisi ni Waisraeli, taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu anaingia kwenye agano na taifa lake teule ambalo ni mimi na wewe na sisi wote. Sisi ambao tumejiunganisha na altari yake Mwenyezi Mungu. Tumejiunganisha na altari yake Mwenyezi Mungu. Tumejiunganisha na altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu anaingia kwenye agano na sisi. Mungu anapofanya mambo kama haya ya kuingia kwenye agano na sisi, hata kama sisi tuko na udhaifu wa dhambi, Mungu anapoingia kwenye agano na sisi, inahitaji tuwe watu wa hofu ya Mungu, fear of God. Tumsifu Yesu Kristo. Hofu ya Mungu. Ujue kuna vitu ambazo watu unaweza fanya vibaya sana, lakini unasema hivi, kwa sababu ya hofu ya Mungu, kwa sababu ninamuogopa Mungu, sitafanya hivi. Tunapata mara nyingi unapata ulimwengu watu wamepoteza hofu ya Mungu. Jamani, usije ukapoteza hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inaongoza maisha yako, inafanya uishi na watu vizuri, inafanya usiwe mtu wa uharibifu. Hofu ya Mungu inafanya umheshimu mwanadamu mwenzako, inakufanya hata usitendee mwenzako mabaya, usidhuru mwenzako. Hofu ya Mungu, kwa sababu uko na hofu ya Mungu, hata kama ulikuwa unataka kudhuru mtu unamwacha. Hata kama uko na mamlaka ya kumfanyia chochote kibaya unaacha. Ukiwa na hofu ya Mungu utaheshimu maisha. Ukiwa na hofu ya Mungu utaheshimu ulimwengu mzima. Ukiwa na hofu ya Mungu hautaharibu mazingira, hautaharibu mali kwa vyovyote vile, kwa sababu uko na hofu ya Mungu. Uko na hofu ya Mungu. Wakristo, tuombe tuwe na hofu ya Mungu. Hautatendea watu mabaya.
Hata kama uko na uwezo wa kutendea watu mabaya, hautayatenda kwa sababu uko na hofu ya nani? Ya Mungu. Omba sana usije ukapoteza hofu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hata pia wazazi, naomba tuweke hofu ya Mungu katika watoto wetu. Nakumbuka tulipokuwa tuna grow, ukifanya kitu kibaya, mama anakuambia Mungu anakuona, Mungu atakuchapa, Mungu atafanya nini. Anaingiza hofu ya Mungu ndani yako. Siku hizi hofu ya Mungu hakuna. Angalia vitu ambavyo zinatendeka. Watu hawaogopi hata kudhuru mwanadamu, hawaogopi kusema uongo, hawaogopi kuharibu ulimwengu, hawaogopi kutenda mambo ambayo haiongezi chochote kwa maisha ya mwanadamu. Hawaogopi. Hiyo inamaanisha hofu ya Mungu imefanya nini? Imetoweka. Hofu ya Mungu imetoweka. Na nawahakikisheni kwamba tukipoteza hofu ya Mungu, tukipoteza hofu ya Mungu, tunaelekea kubaya. Conscience itapotea. Tutaishi tu kwa sababu ya hatutakuwa na tofauti na wanyama. Ujue mnyama maisha yake inaishia hapa, na sisi tuko na mahali pa kwenda baada ya maisha ya hapa ulimwenguni. Sasa jaribu usipoteze hofu ya Mungu, fear of God, ili fear of God ikuongoze hata kama ungefanya kitu kibaya, useme kwamba kwa sababu namuogopa Mungu, kwa sababu namuogopa Mungu, sitafanya hivi na vile. Tumsifu Yesu Kristo. Sitafanya hivi na vile, kwa sababu sisi tumeunganika na altari yake Mwenyezi Mungu, tumeunganika na altari ya Mungu. Mungu anasema namna gani? Shikeni amri ninazowapa leo. Mungu ametupa amri ya upendo. Amri zote zake Mwenyezi Mungu ziko summarized kwenye amri ya upendo. Na kwa sababu tumeunganishwa na altari yake Mwenyezi Mungu, yale ambayo nitakana tufanye mambo ya upendo, mambo ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anasema tushike amri zake. Je, umeshika amri za Mungu? Amri ya upendo, upendo kwa maisha yako, upendo kwa jirani, upendo kwa mwanadamu yeyote, haijalishi ni wa kabila gani, ni wa nchi gani, kwa sababu sisi wote tumeumbwa in the image and likeness of God. Kwa kuunganishwa na altari yake Mwenyezi Mungu ambayo tumeunganishwa kupitia njia ya ubatizo. Tulipozaliwa, wazazi wetu wakatupeleka kwa mapadri, tukabatizwa, tunapokea Ekaristi. Tumeunganishwa na neno lake Mwenyezi Mungu, tumeunganishwa kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Altari ambayo ni Kristu mwenyewe. Ujue Kristu ni altari, Kristu ndio mwanakondoo na Kristu ndio kuhani mkuu anatoa hiyo sadaka. Sasa tumeunganishwa kwa hiyo altari yake. Vile tumeunganishwa kwa altari yake Mwenyezi Mungu, maisha yetu itaenda vizuri. Maisha yetu inafaa ikuwe tofauti. Maisha yetu ni tofauti kabisa, kwa sababu tumeunganishwa na altari yake Mwenyezi Mungu. Na sasa tushike amri zake. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hapa, kama umeunganishwa kwenye altari ambayo sio yake Mwenyezi Mungu, inakuwekea limit, inakuwekea kiwango, hauwezi ukasonga mbele. Kuna watu wako na potential, wako na uwezo mkubwa katika maisha yao, wanaweza wakafanya mambo makubwa, lakini kwa sababu wameunganishwa na altari ya kishetani, inawavuta nyuma, inakwamisha maisha yao, inafanya maisha yao yasisonge mbele, inakwamisha maendeleo kwa sababu wameunganishwa kwenye altari ya uharibifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tukisoma Waamuzi hiyo sura ya 6 yote, tutakutana na Gideoni. Gideoni baba yake alikuwa amesimika altari za kishetani, altari ambayo haimtukuzi Mungu. Sasa kwa sababu Gideoni ni mtoto wa huyo baba, akawa pia naye hiyo altari inampimia maisha. Hiyo altari inafanya asisonge mbele jinsi anavyotaka kusonga mbele. Ikabidi afanye nini? Hiyo altari ibomolewe. Akitaka kusonga mbele, lazima akaiharibu hiyo altari. Akitaka kupiga hatua, ni lazima hiyo altari iharibiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima hiyo altari iharibiwe. Angalia kule nyumbani kwenyu, angalia kwenye unaishi, hata kwenye taasisi kule unafanya kazi, kule ambako unasali, ni altari ipi ambayo inaongoza maisha yenu? Angalia nyumbani, rudi nyumbani, uliza wazazi, mbona maisha yetu iko hivi? Mbona mimi niko hivi? Utagundua umeunganishwa kwenye altari fulani mbaya ambayo inavuta maisha yako nyuma, ambayo inapinga maendeleo katika maisha yako, ambayo inapinga chochote ambacho kinaongeza value katika maisha yako, itapinga. Kwa sababu ni altari ya shetani, ni altari ya uharibifu. Sikia hata vile watu wengine wanaongea. Unapopata mtu anaongea maneno ya uharibifu, jua kwamba yeye altari aliyounganishwa nayo sio ya Mungu, kwa sababu Mungu sio uharibifu. Hata kwa hali gani. Kumbukeni Yesu pale msalabani, watu wanampiga, wanamtesa, wanamfanyia mabaya, lakini bado anatamka mema. Bado, kwa sababu yeye ni altari inayotamka mema, haijalishi ni kwa hali gani, yeye anaendelea kutamka mema. Nimewasamehe.
Mungu, usiwahesabia makosa hao watu. Hata alikuwa na mamlaka ya kuweza kuita jeshi la mbinguni likaangamize waliomtesa, lakini hakufanya hivyo kwa sababu yeye ni altari ya kutamka uhai. Yeye ni altari ya kutamka nini? Uhai. Sasa haezi jicontradict, atamke maafa, atamke kifo, atamke vitu vibaya. Hapana. Sasa tukiunganika na altari yake Mwenyezi Mungu na tushika amri zake, Mungu anasema namna gani? Nitawafukuza mbele yenu Waamori, Wakanaani, Wahiti, Waperizi, Wahivi na Wayebusi. Aina yote ya wapinzani mbele yetu, wale wote ambao wanainuka kama wapinzani wetu, Mungu anaenda kuwaondoa mbele yetu. Tukiunganika na altari yake Mwenyezi Mungu, inamaanisha kwamba vita vyetu vyote Mungu anaenda kutupigania. Mungu anaenda kutupigania kwa sababu tumeunganika na Mungu, tumeunganika na altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu atafukuza chochote ambacho kinatupinga, chochote ambacho kimeinuka kutupinga, Mungu atafukuza, atawaondoa, kwa sababu ako na mpango na sisi. Mungu ako na mpango na wewe, Mungu ana mpango na mimi, Mungu ako na mpango na sisi, Mungu ako na mpango na ulimwengu mzima. Kwa hivyo altari ambazo zinaweza kuwa zinainuka kutaka kutupinga sisi, kutaka kutupinga tusiendelee mbele, Mungu mwenyewe atazifukuza huko. Mungu mwenyewe atafanya nini? Atazifukuza. Altari mbaya zitaondolewa. Sasa mimi na wewe jifunze kushika amri zake Mwenyezi Mungu. Na ukishika amri zake Mwenyezi Mungu, inamaanisha Mungu nipiganie. Mungu atakupigania katika kila jambo ambalo unapitia. Mungu atakupigania katika maisha yako. Mungu atakupigania katika familia yako. Mungu atakupigania hata mahali pako pa kazi, atapigania hata na nchi yetu. Changamoto ni nyingi. Tuombe tuunganike na altari ya Mungu, altari ambayo haina uharibifu, Haitaitisha damu za watu. Altari ambayo haitafurahia kuitisha maajali barabarani ili zikunywe damu. Tunakataa hizo altari. Kataa hizo altari. Sisi tunajiunganisha na altari yake Mwenyezi Mungu. Na Mungu anatupa tahadhari. Chunga msije mkafanya agano na wakazi wa nchi mnayoiendea, maana hilo litakuwa mtego miongoni mwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe kuna watu wengine kwa sababu ya altari ambazo wanaziabudu, wameunganishwa nazo, Mungu anakataza tusiingie agano na wao, kwa sababu tukiingia agano na wao, Mungu amesema ni mtego, watatuingiza kwa mambo yao. Watatuingiza kwa mambo yao ambayo sio mzuri. Watatuingiza kwa mtego au kwa mambo ambayo sio mzuri kupitia agano. Tayari sisi tumefanya agano na Mwenyezi Mungu. Sasa unataka kufanya agano na watu wengine ya nini? Unawajua wewe, umewapata, tuseme tuingie kwenye agano, unaingia, unawajua. Mungu ametupa tahadhari tusije tukaingia kwenye agano na watu ambao tunaenda kuwapata kule mbele, kwa sababu ni mtego. Agano yao itakufunga. Ukiingia kwenye agano nao itakufunga, itafanya uanze kuabudu miungu yao, uanze kutambika na kufanya jinsi wanavyofanya, na altari yao itakucontrol, itakuremote na itakudai. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini mtazibomoa madhabahu zao na kuzivunja nguzo zao za ibada na sanamu zao za Ashera. Madhabahu, altari ni mahali pa kutolea pia sadaka. Sasa kule ambako tunaenda, hiyo community, hao watu wako na madhabahu ambayo sio ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Walikuwa wanatolea hapa sadaka. Sasa tumepewa kazi ya kuharibu hizo madhabahu. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema watu wengi wameinua madhabahu ya kishetani kwenye familia, kwenye makanisa, kwenye nchi, kwenye maofisi, wapi, watu wengi wameinua maaltari. Wameinua altari. Sasa Mungu anasema tuziharibu, tuzibomoe. Tuziharibu, tuzibomoe. Na tunapozibomoa tunajenga altari ya Mungu. Tutabomoa namna gani? Kwanza sisi ni watu ambao tuko na imani kwake Mwenyezi Mungu. Ujue huwezi enda tu kubomoa altari za watu kama wewe imani yako ni kidogo, zitakugeuka. Tuko na imani kwake nani? Mwenyezi Mungu. Ninamsadiki Mungu, unamsadiki Mungu, tunamsadiki Mungu. Tunajua Mungu Atatenda. Mungu atatenda. Kwa vile tuko na imani kwake Mwenyezi Mungu, mambo makubwa ya kimungu itatendeka katika maisha yetu. Tunazibomoa na sala. Ujue hizi altari mambo ambayo ziko spiritual. Unaweza bomoa altari uangushe physical, lakini pia kabla hujaivunja katika ulimwengu wa kiroho, hiyo altari bado ina control tu watu, bado inaongoza watu. Ndio maana unapata hata kuna Wakristo wengine walikuwa na maaltari kwao za kishetani za babu zao, wakazibomoa, lakini kitu kifanyika wakaja kanisani, lakini kitu kifanyika bado wanarudi kwenye hizo altari, bado wanarudi wanasema pengine tulifanya makosa kubomoa, tungejua hatungebomoa. Hapana, songa mbele. Hata tunabomoa hizo altari kwa njia ya sala. Itisha mapadri tuje tuombe, tubariki. Eka msalaba kwa nyumba yako, jitenganisha na hizo vitu zao za matambiko. Simama na sadaka yako, kwa sababu kumbuka watu wengine walitoa sadaka kubwa wakakuunganisha na hiyo altari. Nawe pia toa sadaka ujitenganishe na hiyo altari. Mkiri Kristu. Mkiri nani? Kristo. Unapomkiri Kristo, mambo yanabadilika, njia zinafunguka, ushindi na mambo makubwa ya Mungu inatendeka. Tumsifu Yesu Kristo. Mkiri nani? Kristo. Tuzibomoe na tuendelee kumwabudu Mungu. Mungu anasema tumwabudu yeye, yeye ni Mungu mwenye wivu. Unapoingiza miungu, unapotoka katika njia zake Mwenyezi Mungu na kuingiza miungu, kwanza ni dharau kwake Mwenyezi Mungu. Unamdharau Mungu. Mungu amekuumba, amekupa uhai, muumba, yeye ni Alfa na Omega, na unaingiza vitu zako za Ashera, unaleta vitu zako za baharini, unaleta vitu zako sijui za kutoka wapi, unaleta vitu zako za kutoka sijui kwenye milima, sijui wapi, kwenye wapi, vitu ambazo na Mungu yuko. Shida yako inakuwa nini? Hebu tumwabudu Mungu, tumfuate Mungu na tusijichanganye mahali popote. Mungu abaki kuwa Mungu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu amesema yeye ni Mungu mwenye wivu. Mungu anaposema yeye ni Mungu mwenye wivu, inamaanisha hivi: ukidhubutu kuingiza miungu, kuingiza chochote ambacho sio ya Mungu, yani kitakacho kupata. Ndio maana unapata watu wengine wangekuwa wameendelea mbali sana, lakini kwa sababu waliingiza miungu, hiyo neema ya Mungu ya kuendelea, the grace to grow, to multiply, ya kubarikiwa inawaacha. Na hiyo neema ikikuacha, sasa umebaki uko bure, hauna chochote. Nabaki huko tu, huna chochote.
Msifanye mikataba yoyote na wakazi wa nchi hiyo, maana watakapoiabudu miungu yao ya uongo na kuitambikia watawaalikeni. Kumbe kuna watu wengine haitakani tuwaleta karibu na sisi kwa sababu ya misingi yao ya imani. Tukiingia kwenye mikataba na wao watatuvuruga. Kwa hivyo the word of God is clear. Na watu wengine haitakani tuingie nao katika mikataba, usaini contract na wao. Hapana. No. No. Na narudia no. Kwa sababu ya misingi yao ya imani, imani potovu. Kumbe hatumwabudu Mungu mmoja na wao. Kumbe wameunganishwa kwenye altari ambayo altari inayonena ndani yao sio altari inayonena ndani yetu. Tukianza kuwaleta karibu na sisi, mpaka ujue ukiingia kwenye mkataba na watu inamaanisha umesign contract. Na ukisign contract inamaanisha lazima uiheshimu. Usipoiheshimu hata unaweza shtakiwa, kwa sababu si ulisign contract kwamba nitakupea hivi, nitafanya hivi, ama tutashirikiana hivi. Umesign contract. Vile umesign contract, nitakana uishi kulingana na hiyo contract. Sasa Mungu anatutahadharisha tusisign contract na watu ambao altari yao sio altari yetu. Msifanye mikataba yoyote na wakazi wa nchi hiyo, kwa sababu wakazi wa nchi hiyo wameinua altari za kishetani, wameinua altari ambazo sio zake Mwenyezi Mungu, na tukifanya mikataba na wao watatuingiza kwenye hiyo altari, watafanya na sisi tuanze kutambika pamoja na wao, tuanze kumkosea Mungu pamoja na wao. Sisi sio hivyo. Sisi tunaendelea kumfuata Mungu, tunaendelea kumwabudu Mungu, tunaendelea kumshikilia Mungu. Watu wasituvuruge, watu wasije wakatutoa katika njia zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia familia zetu, unapata watu wanatambika, wanachinja, wanamwaga damu, wanakuambia leta mtoto, nywele ya kwanza, makucha ya kwanza, kitovu ya kwanza, sijui mkojo wa kwanza, kila kitu wanataka wazieke kwenye altari yao kule nyumbani. Kila kitu. Tusikubali. Mungu amekataa. Hata wavulana wetu wasioe wasichana wao, kwa sababu wasichana wao watakuja na miungu yao, watakuja na altari zao ambazo zitafanya mambo yetu yasiende mbele vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba altari huzungumza, altari huongoza mambo. Unapoona vitu fulani zinafanyika, jua kwamba kuna altari fulani inaongoza, kuna altari fulani inazungumza.
Kuna altari fulani ambayo inadai sisi ambao ni Wakristo tunamcha Mungu, tuunganike na altari ya Mungu. Tuwe watu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tuwe watu wa kusali, wa kupokea sakramenti za kanisa, kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, na maisha yetu itaendelea mbele vizuri. Tusiwe wavurugaji. Tusipeleke watoto wetu kwenye vitu ambazo sio zake Mwenyezi Mungu, kwenye altari ambazo sio yake Mwenyezi Mungu. Inawaharibia maisha. Inawaharibia maisha. Tunaweka kwenye altari ambayo haina baraka. Altari ya shetani haina baraka. Haina baraka hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumwabudu Mungu kila wakati. Tukae tukijua kwamba maisha yetu iko katika mikono zake nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nitajuaje nimeunganishwa wapi? Angalia tu maisha yako. Altari ya Mungu ni altari ya maendeleo, ya uhai, ya amani, ya kumwabudu Mungu, ya kuheshimu mwanadamu, human dignity, kwa sababu huo ndio mfano wa Mungu, kutenda mema, vitu kama hizo. Lakini kama umejaa uharibifu, kubomoa, kuharibu, kuua, hauheshimu mwanadamu, matusi, nini, hiyo yote inaonyesha altari gani umeunganishwa nayo. Rudi kwenye altari ya Mwenyezi Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu. Muogope Mungu jamani, ogopa Mungu. Ogopa Mungu. Haitakugharimu chochote ukimwogopa Mungu. Usikubali shetani akutumie. Na kama mmeunganishwa kwa altari ya shetani, tufanye nini? Sali, mkatae shetani, mkiri Mkristo, njoo kwenye kanisa, soma misa, tukubatize, tukuwekee mkono, kukabidhi kwenye altari ya Mwenyezi Mungu. Simama na sadaka yako, ifute ile sadaka ambayo walitoa kwenye altari mbaya. Angalia hata kwenye vitu ambazo zinafanyika, zitakuelezea kwamba tuliwekwa kwenye altari gani. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Kweli altari iko na nguvu. Na kwa njia ya kipekee Mungu, tunaomba tuunganishwe na altari yako. Altari yake Mwenyezi Mungu, altari inayotamka mema, inayotamka uhai, uhai kwa ukamilifu, altari inayotamka uponyaji, altari inayotamka ushindi, altari ambayo inatamka heshima kwa mwanadamu ambaye wewe umemuumba in your own image and likeness. Mahali popote Mwenyezi Mungu, altari za kishetani zimeinuliwa na kujengwa, Naanza kuziharibu zote, naachilia fire, naachilia moto kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu, naachilia nguvu zake Mwenyezi Mungu, nikivunja na kuharibu maaltari zote mbaya, altari za kunywa damu ya wanadamu, altari za kuja kuleta uharibifu katika ulimwengu. Naanza kuzicancel zote in the mighty name of Jesus, naziharibu zote katika jina takatifu la Kristo, nikiachilia fire, naharibu kabisa, naharibu kabisa, nikitangaza altari yake Mwenyezi Mungu ndio altari ya sadaka, ndio mahali pa kuenda, ndio mahali pa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mahali popote wanadamu wanaunganishwa kwenye altari ambayo sio altari yake Mwenyezi Mungu, ninaingia hapo kiroho na kuharibu, ninaingia hapo kiroho na kubomoa. Altari hizo zimeletea watu magonjwa, zimeleta maafa, zimeleta na uharibifu. Tunakataa zote in the mighty name of Jesus. Tembea Roho Mtakatifu, tembea ukiweka watoto wake Mwenyezi Mungu vizuri. Tunavunja hizo vitu zote mbaya, tuna cancel hizo vitu zote mbaya. Altari za kishetani zimeleta magonjwa, zimeleta maafa. Naachilia uponyaji ninapoharibu hizo altari, naachilia uponyaji kwenye wagonjwa, naachilia ushindi, mwanzo mpya, maneno ya kusumbuliwa, kupigwa na majini, mapepo, nguvu za giza, tunakataa zote in the mighty name of Jesus. Spirit of counter attack na ikancel yote katika jina takatifu la Kristo. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Damu ya muujiza mkubwa ya Mwenyezi Mungu naomba ikafanya kazi. Tembea Roho Mtakatifu, tembea ukifungua watu, tembea ukiunganisha watu kwenye altari yake Mwenyezi Mungu. Nchi zetu, watu wetu, makanisa yetu, viongozi wetu, wote tunawaunganisha kwenye altari yake Mwenyezi Mungu ambayo inanena mema. Ushindi mkubwa wa Mwenyezi Mungu uonekane katika maisha yetu, njia zifunguke, tupate amani, tupate ushindi na tupate muujiza mkubwa kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu, miujiza ambayo umesema unaenda kutenda mbele yetu, naomba ukatende, watu wajue tunakutumikia wewe, ulimwengu ukutambue. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake, aendelee kutuombea tunapojiunganisha na altari yake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakieni Jumapili njema. Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwakinga na bato shetani. Ni Father Aga, nawapenda, mubarikiwe sana.